Kabitu.
Yeah.
Sasa ndugu yangu Kioko, hii tabia ambayo umeanza nayo ukasema kwamba watu wanajiita wao ni Wataita, Wataveta, Wakamba, lakini hawajui lugha yao.
Niambie
Hawajui lugha yao kabisa. Hawa watu kama tunafaa tuwapatie jina, kwa sababu huwezi jiita wewe ni Mkamba na haujui mila zenyu, hujui kuongea lugha, hujui kufanya nini, mambo kama haya. Kwa hiyo hawa wakati tumeita mkutano wa Wakamba, wanafaa wahudhurie?
Ah, hawafai.
Hawafai kuhudhuria.
Kwa kwamba hata wakihudhuria hawatafanya the way inavyotakikana.
Ndio. Aha.
Kwa sababu kama sisi Wakamba kuna vitu vinaitwa Wakamba sivyo.
Ndio. Hiyo sivyo.
Sivyo ni zile mila na desturi.
Ndio.
Sasa pengine utaitwa Wakamba, saa zile wanasema jamani, tuite Kaluki ndi.
Eh, tuite Kaluki ndi.
Yaani Kaluki ndi. Yaani ni kumwaga kale kapombe ka kuweza kuita wazee. Sasa na yeye anang'ang'ana kuamka. Sasa unaona atakuwa amekoronga. Anasema kwa lugha nyingine amekoronga kwa lugha.
Yaani kwa nini wewe ujiite Mtaita pale na hujui kuongea Kitaita, msikilizaji? Kwa nini ujiite wewe ni Mtaveta pale na hujui kuongea Kitaveta?
Hasa hichi kizazi cha leo kina shida.
Gen Z.
Hiyo tabia inanikwaza sana.
Si tabia nzuri. Sasa nikuulize swali, Kioko.
Niulize baba.
Kwa mfano, wewe unataka kuchukua mdada pale na umeamua kwamba unataka mdada akuwe ni Mkamba.
Kwa mfano.
Na upate kwamba umependa mdada Mkamba ambaye hajui kuzungumza ile lugha.
Sasa na mimi wakati kabla sijaoa, ninaenda kutafuta Mkamba ambaye hata kama 100% hajui kuongea.
Ndio.
Na hama, lakini ametoka kwenye lugha ya Kikamba. Na unajua baba paroko, mambo ni mawili.
Ema, niambie.
Safari ya ndoa ni maamuzi, makubaliano na kujitolea.
Ndio. Ndio.
Mambo matatu kama serikali ya Ruto. Na mambo haya matatu ni kwamba kwanza namuuliza, umenipenda?
Ndio. Aha. Jambo la kwanza hilo.
La kwanza hilo. Atanijibu, ataniambia ni kweli.
Ndio.
KamKamba International ama Kioko nimekupenda.
Ndio.
Cha pili, je, utaenda kufuata sheria za kule kwangu ama utafuata hizi za kwenu? Ataniambia ni kwa vile nimekubali. Kama kweli ana nia, atasema kwamba nitaenda kufuata sheria za kule.
Yes.
Basi tutakapofika kule, kwa vile amekubali, cha tatu nitamuuliza, je, umechukua uamuzi? Maana maisha ya ndoa ni magumu.
Aha.
Majaribu yapo mengi. Ataniambia ni kweli. Basi nitakapomfikisha kule, nitamwambia sasa, nitampa sheria zangu atakapofika kwangu.
Ndio. Aha.
Kumwambia sasa mimi ni Mkamba, Mkamba International, mimi nimelelewa katika mazingira ya Wakamba.
Ndio. Akishafika nyumbani.
Na wewe, akishafika nyumbani sasa.
Hapo nakuja soma katiba.
Katiba. Katiba inaambatana. Inaambatana na muda.